Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Kwa majina naitwa Achi ya Tumburu, niko Marekani. Napenda kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea. Ilikuwa mwezi wa pili tariki 4 mwaka huu, tulikuwa kukilio sehemu, ndugu yetu mmoja alifiwa na mama yake, tukaenda kwenye msiba. Pale kwenye msiba tukawa tunaangalia watumishi mbalimbali na makwaya. Tulivyofika kwa mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe, mama mmoja ambaye anakuwa anamwangalia akasema, kwa wale ambao wana matatizo mnaweza kuwa naangalia mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe, Mungu anamsaidia, anafungua watu. Mimi nikaja na hilo jambo mpaka nyumbani nikaanza kufuatilia. Namshukuru Mungu juu tulikuwa na matatizo mengi sana. Kwanza nilitoka nyumbani, nilivyotoka kutoka kunyumba kuja huku Marekani, nilikuwa na tatizo kipindi sijaolewa, niko nyumbani nilikuwa naota ndoto, yani kabla kitu hakijatokea na kiota kitakuja kutokea nimeshajua. Na kuna vingine nilikuwa natumwa, naoneshwa kitu juu ya kanisa, naambiwa nenda kamwambie mchungaji, naenda namwambia. Kwa hiyo nilikuwa mtu ambaye Mungu alikuwa ananitumikisha kwa njia hiyo, ila nilivyoolewa hiyo njia ikawa imekufa, yani nikawa nimekufa kiroho mpaka nilivyofika huku hivi nina miaka karibia 5, hiyo huduma ilikuwa imekufa. Lakini nilivyoanza kumwangalia mtumishi wa Mungu, nashukuru Mungu hiyo huduma imerudi. Nashukuru sana Mungu kwa hilo. Hilo ni la kwanza. La pili, namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mtu mwenye hasira sana na nilikuwa siachii, nikiuzika au nikikwazika na kitu nilikuwa siwezi kuachilia, nilikuwa na hasira sana. Lakini nashukuru pia Mungu nilivyoendelea kuangalia mtumishi wa Mungu akawa ananifungua jambo moja moja, Mungu akawa ananifungua kupitia kusikiliza mafundisho na maombi mengi ya mtumishi wa Mungu kutoka kwa Mungu, Mungu akawa ananifungua. Jambo la tatu, nilikuwa nasikia kwenye mabega nabeba vitu vizito sana, yani nikifanya kazi nasikia nachoka. Kuna kipindi mpaka nilikuwa nasikia na kukata tamaa niache tu juu nilikuwa nasikia yani kama kitu kinanikandamiza kwenye mabega mpaka mwenyewe nasikia kuchoka. Lakini hiyo hali nayo Mungu ameitoa, nashukuru tena Mungu kwa hiyo. Jambo la nne, namshukuru Mungu kwa maana tulivyotoka nyumbani kuja huku Marekani, yani toka tulivyofika mpaka kwa muda huu Mungu ametufungua. Ni kwa hii miezi ambayo iko hapa usoni nilivyoendelea kumfuatilia mtumishi wa Mungu. Tulikuwa tunafanya kazi, tunatafuta hela sana, lakini zilikuwa zinakuja zinaenda kwa ajili ya matatizo, vifo, njaa, magonjwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta hela lakini zilikuwa hazikai. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi tunatafuta hela na zinakaa, tunatumikisha matumizi mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lingine, namshukuru Mungu juu ya kijana wangu. Kijana wangu macho alikuwa anamsumbua mpaka kufika mwezi huu wa 5 alikuwa shuleni, wakanipigia simu eti nikamchukue, macho yalikuwa yanamsumbua yanawasha, alafu akishaanza kujikuna yanageuka mekundu kisha yanageuka njano. Lakini namshukuru Mungu nilivyoenda kumchukua kule kwenye shuleni, nikaja naye, nikaenda naye hospitali, akapata madawa. Kwenye jicho kulikuwa kushaanza tokea kitu fulani hivi kama jipu, lakini hayakuwa majipu. Ila namshukuru Mungu nilivyoanza kumtia madawa yameisha, kumebaki tu kadogo sana, sio kakubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kumponya mwanangu. Namshukuru sana Mungu, na Mungu aendelee kumsaidia mtumishi wake na amtie nguvu. Wapendwa wenzangu, sio kila mtu aliye Marekani ambaye ana hela. Wengine tulitoka nyumbani tuna vifungo ambavyo mpaka tulikuwa tunatafuta hela zinaishia kwa matatizo, hatujui zinafanya kazi gani. Kwa hiyo tulikaa hapa Marekani kwa miaka yote hiyo niliyohitaji ambayo tuko hapa, tulikuwaga hatuyashikaga 80,000 za dala, tulikuwaga hatujawa nazo. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu, Tunazo kwa sasa hivi. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo Mungu amefungua milango. Asante sana Baba, asante pia kwa Mungu kwa kukutumikisha. Singekuwa wewe, labda vifungo vyote hivi ambavyo tulikuwa navyo tusingevifunguliwa. Alivyotufungua vifungo vyote vile na milango amefungua. Namshukuru sana Mungu. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ahimidiwe sana. Asante sana, nashukuru. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Nashukuru sana. Mungu amlinde pia mtumishi wake, ampe nguvu na uweza na hekima na maarifa na busara, na amtie nguvu sana juu kazi anayoifanya sio kazi rahisi. Namshukuru sana Mungu. Asante, asante sana.